Hivi sasa taifa la Tanzania lipo katika majonzi mazito, hasa kwa kuondokewa na mpendwa wao Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tulimuona Magufuli enzi ya uhai wake akisimamia jambo mpaka linakamilika kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Katika michezo hakufurahishwa na vitu vingi sana, hususan uchezaji ulio chini ya kiwango. Utakumbuka mechi ya Simba na Kagera Sugar ambayo Simba walikuwa wakikabidhiwa kombe na Rais Magufuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Aliwaambia Simba hadharani kwamba hakufurahishwa na kiwango alichokionyesha, licha ya kwamba wao ni mabingwa na walitarajia kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika.
Ninawaomba sana mkabadilishe mchezo. Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima niwaambie ukweli. Kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika.
Rais Magufuli pia alikuwa hapendi kuona vilabu vya Simba na Yanga mashabiki wake wakichukulia ushabiki kama uadui.
Na niwaombe vilabu mbalimbali hasa cha Simba na Yanga, inapocheza Simba ikiwakilisha taifa, tuishangilie Simba kama taifa. Inapocheza Yanga ikiwakilisha taifa, wana Simba waishangilie pia Yanga. Inawezekana haya nayo ndiyo yanatuchelewesha.
Hapa Tanzania kama wewe ni mgeni ndo utashangaa kuona Simba akiwa anacheza mashindano ya kimataifa, mashabiki wa Yanga wanashangilia timu pinzani. Alisema angetamani kuona siku moja timu hizi zinakuwa kitu kimoja. Rais Magufuli pia alikasirishwa na kuona timu za Tanzania zikishiriki mashindano ya kimataifa, hususan timu ya taifa zinarudi zinafungwa tu, na kusisitiza pia angependa kuona timu hizo zinafanya vizuri. Huyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye tutamkumbuka kwa mengi katika michezo. Kauli yake huenda ndo iliwafanya Simba kuonekana wakifanya vizuri kipindi hiki kwa kuongoza kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi ambalo lina timu kama Al Ahly, lina timu kama AS Vita ambao wameshindwa kuifunga Simba mpaka sasa.